Bakotaki classe, je suis fatigué, je suis fatigué. Kaka mama nde mikongo, bongo bapapa mikongo eza te. Bakoma mokongo pasi, bakoma na fidélité.
Baba ndio waliacha wamama wabadilike zaidi.
Surtout kolala pasteur eza kobala kokotisa o garage.
Kuwa mchungaji na kwanza unarudia unakuwa mzee. Unaingia garage.
So obali pasteur, okoti garage.
Ukiolewa na mchungaji, sema unaingia katika chumba ya kazi.
Lève-toi, thème na ngai ya couple ya lelo.
Sasa kichwa cha mafundisho leo ni kusema
Lève-toi comme une mère.
simama kama mama.
Nakoteya mpe nakovanda. Yo mama Chantal abandi kolela kaka mama mokongo,
Nitahubiri kwenyewe. Mama Chantal aliogopa kusema tu mama ni kusema mgongo ya mama ni kusema magonjwa ya kubeba vitu mzito na kuachiliwa.
mokongo ya mama eza boloko na abandonnement. Na abandonnement. Mobali aza korécupérer ozali kotala mutuka na garage.
Ye mtu mwanaume anakosa neno angalia gari ilienda kugaraji.
Mobali aza kozwa yo lokola mobali kotala mutuka na ye na garage.
Baba anataka kuangalia sasa gari waleta kwenye garage. Teke.
Lelo eza mokolo ya kocomprendre mobali mpe mokolo ya kolimbisa na mpe kosenga na pardon.
Ni siku ya kumwelewa mwanaume na kulombana msamaha.
Faiblesse ya mwasi na faiblesse ya mobali.
Udhaifu ya mwanaume na mwanamke,
Po tokota na niveau ya kokota na pensée ya Nzambe.
ili tuingie katika wazo ya Mungu, ila kila mmoja aelewe shida yake.
Moto na moto ayeba défaut na ye. Wana ministère mpe ekokende.
Ni hapo huduma pia itaendelea. Kwa mwongozi yeye anakuwa pale sa jeshi.
Ata mokolo mbala moko mbala moko. Kasi awa toza na kati ya kaka.
Hapa hatuko ndani ya kambi ya masoda. Inua mkono.
Ya chef.
Tunakatala wa askari jeshi ama askari polisi. Nous lisons pour la gloire de Jésus-Christ.
Verset 7.
Juges chapitre 5, verset 7. Le chef était sans force en Israël, sans force. Quand je me suis levé, moi Déborah, quand je me suis levé comme une mère en Israël. Amen.
Seigneur, c'est ta parole. Libérer la femme au début de l'homme.
Ulichukua mwanamke na kutoka kumbavu wa Roho ukaweka pamoja ndani ya bustani kama ndoa iliyobarikiwa imepakwa mafuta na njaa ndani ya furaha kwa neema ya kuonekana
Tu les as mis ensemble dans le jardin. Comme un couple béni. Ouais. De la réjouissance, de la transparence. Quand elle va donner,
kwa kuwa wameletwa.
quand elle va donner le fruit, ça c'est de la communication de la couple.
Wakati walipoleta tunda ilionekana masikilizano katika ndoa.
Et quand l'homme a mangé,
Wakati mume alipokula,
pour le respect de la parole de sa femme,
kwa kuheshimia neno la mke wake,
tout un couple qui est déchiré ce soir,
ndoa yote iliyopasuka nchini ya kwa jina lako, acha wakutane tena na kurudiana kwa jina utukufu ya Yesu Kristo.
à ton nom, Père, je viens les réconcilier au nom puissant de Jésus-Christ. Vois-nous dans cette minute
Utuone kwa hii muda
et sois ensemble avec nous.
na uwe pamoja nasi.
Que le Saint-Esprit entre dans la parole, dans la nourriture.
Roho Mtakatifu aingie ndani ya neno na chakula.
Quand on va manger, quand on va écouter la parole, qu'aujourd'hui, tous les couples soient complets.
Tutakapotumia chakula, tutakaposikia neno, ndoa yote ya leo ieneane kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Amen.
Amen. Ndani ya Israeli,
Si Déborah pour s'élever comme une femme,
kama Debora kwa yeye kusimama kama mke au kukuwa mtu
personne ne pouvait l'accepter.
angelimkubali na akaelewa,
Et elle a compris, c'est ainsi qu'elle s'est levée comme une mère.
akaona kama kuinuka kama mke ikuwezekana, akakubali kuinuka kama mama, kama mama.
Une mère. Pourquoi s'est levée?
Kwa nini alisimama?
Genèse 3, verset 20.
Mwanzo 3 mstari ndogo wa 20. La Bible nous dit ceci. Genèse chapitre 3 verset 20. Adam donna à sa femme le nom d'Ève, car elle a été la mère de tous les vivants. Amen.
Ah. Adam donna à sa femme le nom d'Ève.
Adamu akampa mkewe jina la Ewa, kwa
Car
Akapoteza tumaini kwa Mungu.
Dieu lui a rejeté.
Mungu akamtupilia kwa kuwa
Parce que c'était Dieu qui était la vie.
Mungu ndiye alikuwa uzima.
C'était Dieu qui était sa vie.
Mungu ndiye alikuwa uzima yake.
Il se retourna comme mort.
Akajikutana kama mauti,
Il s'est retrouvé comme quelqu'un qui est mort.
akakutaniwa kama mtu aliyekufa, kwa kuwa Mungu alimwambia, ukila tunda
Parce que Dieu l'avait dit, si tu manges le fruit de cet arbre, tu mourras.
la hii mti utakufa.
Et maintenant, Adam donna à sa femme le nom
Na hapo sasa Adamu akampa mkewe jina ya Ewa, imesema uzima.
d'Ève, qui signifie la vie. C'est pour dire que cette fois-ci, c'est toi, ma femme, qui me donnera, qui me communiquera la vie.
Ni kwa kusema kwa mara hii ni wewe sasa mke wangu atakayeniambukiza uzima.
La femme ne finit pas seulement d'être à l'honneur.
Mke abakilie tu hapo kwa heshima, wamemkamata kwa mkono, wametembea, amejilundalunda,
On communique la vie dans la vie de ces hommes.
analeta uzima, anaambukiza uzima ndani ya wanaume.
Tu finis pas seulement d'être femme à l'honneur dans les tapis rouges.
Unabaki tu kwa mke, unatembea kwenye kakapeti nyekundu,
Ou bah, maman,
banakuwa banakutetemekea, banakuonesha sasa kuikaa.
ça ne te donne pas la vie.
Hapana, hapana, ile haikupatii nguvu,
Ce n'est pas ça que Dieu te demande.
haiko ile ndio Mungu alikupatia.
Dieu te demande de communiquer la vie.
Mungu anakuomba wewe uambukize uzima kwa wengine.
L'homme que tu le vois là, il est désespéré.
Mume unamuona ye anakosa tumaini, ameacha jamaa, anaacha wadada, anaacha mama yake mzazi, anaacha ndoa, anaacha kutoka kwenye anakuja kuambatana na wewe kama mti
Il a quitté sa famille, il a quitté ses sœurs, il a quitté sa maman, il a quitté son foyer, il a quitté l'origine. Il est venu s'attacher à toi comme une arbre, comme une arbre que Dieu a détaché quelque part.
yenye Mungu alikata kutoka mahali fulani.
Mais bato basalaka na baplante akoki akata nzete ya basale abambi ekoti.
Hata wenye wanatumika kwa mamiti wanaweza kukata mti huku na huku, wanaunga na inaota.
Na Bakongo toza na mandarini moko balongoli citron awa bazwi nini lilala awa eboti mandarini.
Kongo kuna kwa watu wenye wanatumika ile wanatosha mchungwa huku, wanakamata ndimu huku wanachanga na inatosha ingine tunda ingine.
Mandarini moko ya monene boye eza na arbre yo ozaki ya famille na ye
Sasa wao kwa wa jamaa yake
ayepa na yo mpo azwa vie
anakuya kwako ili apate uzima, ili wewe ukwe mama.
epe yo ozala mama. Mais yo ozwa place ya mama
Sasa fasi uchukue fasi ya mama juu ya utoto,
likolo ya petitesse, likolo ya jalousie mal placée.
juu ya kupanda wivu na kosa msimamo.
Oki orépondre mobali na kati ya bato aza pasteur, orépondre
Mchungaji bwanako unamjibia jibia tu ovyo ovyo, ni nini na wewe?
naye kovandisa.
Na kuja kupikalisha.
Betela Yesu maboko.
Chapia Yesu makofi.
Tokosisa tokobina, nayebi ke nakobuka apa botieli nga meme misiki ya couple wana nga mpe na bino biso mpe tokobina ngai yo papa.
Tutamaliza, tutacheza, mtanitilia muziki ya couple na mimi nitacheza. Na tutacheza. Asante sana.
Alléluia, alléluia.
Amen. Amen.
C'est ainsi que la femme devient la mère de tous les vivants.
Ni hapo mke akakuwa mama ya watu wote waliokuwa na uzima.
Pourtant, lui ainsi, Adam était le vivant.
Kumbe yeye kama Adamu mwenye alikuwa mtu wa uzima, ni kusema
C'est-à-dire, Ève devient la mère d'Adam.
sasa huyu anakuwa mama mzazi wa Adamu, anakuwa mama wa Adamu.
Alors, il y a cela qui donne la manière de la femme.
Sasa ni hapo inaleta sasa heshima ya mwanamke. Kumbe mke inakuwa udhaifu.
Or, la femme, c'est la faiblesse. Quand on parle de la femme, c'est la faiblesse.
Wakati unapozungumza juu ya mke ni udhaifu,
Mais la mère, ce n'est pas la faiblesse.
lakini mama haiko udhaifu, lakini mama ni uzima.
Mais la mère, c'est la vie. Yango moto nyonso azalaka na vie ya désordre nalingaka ye te.
Ni hapo
Mwasi aza moto azotia ordre
Juu mwanamke ni mtu wa kusawanisha mambo, kwa kuwa ameambukizwa uzima.
mpe azocommuniquer vie. Mwasi aza moto alingaka saleté te.
Mke ni mwenyewe astahili kukubali uchafu.
Okotia bakaleso na kati ya katini, mipiko mipiko ya chambre, mipiko 1 2 3 4 5 6.
Unatia makaleso na yazayaza, unasabia moja mbili tatu, ili lingine unaacha umai inavunda.
Oyoka nkele te.
Ausikiaka tena harufu kivunde.
Beta maboko, lelo nde lelo te.
Chapa makofi, leo ni siku yako.
Mais lelo eza lelo te.
Leo ni leo.
Alléluia.
Amen.
Alors, une fois, amen, à la mission, à la dimension d'une mère qui quitte l'ordinaire et atteint et considère les choses qui va lui aider, lui, son mari et ses enfants.
Sasa mke anakuwa na kazi ya kiwango ya juu ya kuwa mama mwenye anatoka kawaida na anaona na anachunguza maneno itakayomsaidia yeye na mume wake.
Alléluia. Tu dois quitter l'ordinaire
Amen. Ni vyema utoke mkikawaida
pour considérer dans ta vie et le domaine que Dieu veut donner à ton mari.
ili uangalie ndani ya maisha yako mambo yenye Mungu anatayarisha kwa kukuletea wewe na mume wako.
Tolongwi nano na église, komona na mokili, soki baélever yo,
Tunatoka kwanza kanisani, utaona ulimwenguni kama bakikuinua, banainua mwanaume,
baélever mobali, bakozwa bato bakolakisa mwasi
banakamata watu wenye batamufundisha mwanamke na wenye batamufundisha mwanaume.
na bato bakolakisa mobali. Mobali ndenge akotambola
Mume gisi atatembea mbele ya watu, mwanamke gisi ataishi na marafiki yake
liboso ya bato, mwasi ndenge akovanda baninga na ye na basi ya bakonzi,
na mwanamke ya bakubwa wengine, gisi atazungumza, gisi atajivaa isha.
ndenge akoloba, ndenge akolata. Me okokuta mwasi
Lakini utakutanika na ule mwanamke wa charo, ule wa charo samani sana,
mosenzi, je m'excuse bien, ata amoni baninga ne bazoya,
hata naona warafiki wanakuja, ile ile nguo alitoka nayo kwa chumba, anakia kupokea warafiki yake, na anaenda anakokota chungu na makokoto ya mchele iko na kula mbele yako kipono.
kaka elamba abimaki nango na aye koyamba baninga mpe abengi zungu makokoto ya zungu mpe azolia liboso na bango. Betela Yesu maboko.
Chapia Yesu makofi.
Awa mama Chantal abeti biloko moko
Hapa mama Shetani anapiga vitu vimoya juu uikalishe ndoa.
mpo vandisa libala. Nga nazobeta biloko
Mimi unapiga hii maneno juu we mama usibakie tu kukitanda, ukwe naangaliaka bwana uleo ni nani, ni mtoto, ni mtoto.
mpo ozala mama, osuka kaka te na mbeto, otala mobali obali aza nani, aza mwana, aza mwana. Olongola bakanda likolo ya mbeto ya libala.
Tosha hasira katika kitanda ya ndoa.
Parce oyo omati na mbeto, il faut kosimbaka mobali na yo mutu.
Ukipanda kitandani ukwenda mgusa kichwa kwa kumpolesha.
Eza lokola ozomase ye mpo asala bacrise te.
Ni juu asipige krizi.
Mibali lelo baosala bacrise, tu es responsable.
Wanaume mingi wanapiga krizi, wanapiga krizi juu au kwa responsable.
Prochainement mama soko koinviter biso mama Chantal aluka sale totia mbeto biloko nyonso.
Siku ingine mtapita Mama Chantal, siku ingine tukipata tumpatie nafasi kwenye kuwa kitanda na vitu yote.
Oyoki
Unasikia?
totia pia Yesu.
Betela Yesu maboko.
Napenda loba Kiswahili.
Tunaweza kujifunza Kiswahili.
Alléluia.
Amen.
Il faut mwasi alongwa na biloko moko ordinaire, biloko ya mike mike, kolandela nani atongi ngai, nani alobi na ngai, nani alingi nga te.
Ni vyema mtu mwanamke atoke kwa mabitu kawaida, kufuatilia fuatilia, nani njoo nilipenda, nani anasema hivi vile na hivi, nani anipende.
Yo olingi mokili, nani ayebi soki bato nyonso okoki kolinga, nani ayebi?
Sasa nani anakuambia kama bote njoo watakupenda mdunia?
Nzambe kutu ye moko
Mungu kwanza, yeye muumbaji, anamuumba shetani, anamupa vyote, shetani anamuinukia.
akeli Satan, apesi ye tout. Satan atombokeli soko oyo
Sasa wewe mwanadamu,
olingi bato nyonso biso confiance balinga wana.
sasa unapenda wewe upatie tu tumaini tumaini kwa kila Yesu.
Sois une main pour communiquer la
Wewe uko pale cha kuleta uzima kwenye uko fujo, unakuya na urembo wote, unakuya na upendo na kujishusha na maneno ya kujishusha.
sika trouble ezali, oye na gentillesse, na affection, na humilité, na douceur ya mama. Quand on parle de la femme, on voit la douceur.
Wakati unazungumza juu ya Mungu, banaona maneno matamu.
Quand on parle de la femme, on voit l'amour.
Wakati unaona mwanamke, banaona upendo.
Quand on parle de la femme, on voit la sociale.
Ukiongea juu ya mwanamke, unaona maisha ya kusaidia wengine,
Quand on parle de la femme, L'hospitalité.
Unaona kujua kuangalia wengine, kujua kupokea vile wageni.
Yo ponaka bato ya babokilo no basemeki no yo ponaka bango baya kolia na ndako.
Basi yako na basi wako wakia kula kunyumba yako.
Non, nakomi kuna.
Siyafika kule.
Nzambe asunga biso.
Mungu atusaidie.
Alléluia.
Amen.
Une mère est une bénédiction.
Mama ni baraka.
C'est ce qu'on dit qui trouve à la femme.
Ni kwa hiyo anasema ukipata mke,
La femme trouve le bonheur.
ule anayepata mke anapata heri.
Proverbe 18, verset 22.
Nous lisons pour la gloire de Jésus-Christ. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Amen.
La Bible me dit, celui qui trouve une femme trouve le bonheur.
Biblia inaniambia anayepata mke anapata heri.
C'est une grâce qui obtient à l'Éternel.
Ni neema aliyepata kutoka kwa wa milele.
C'est pourquoi, quand une mère, même si Jésus s'est levé pour communiquer la vie, là où il y avait la mort, il s'était levé comme un homme, pas comme un homme, pas comme un homme, mais comme une femme.
Ni kwa hiyo ule mama hata kama Yesu anaweza kuinuka juu ya kuleta uzima, hapo kwenye kulikuwa mauti, hakuinuka kama mwanaume, lakini aliinuka kama mama.
Jésus lui-même,
Yesu yeye pekee
pour sauver le monde, pour enlever la mort, il s'est levé.
kwa kuokoa ulimwengu juu ya kutosha mauti, alisimama, hapana kama mwanaume,
Pas comme un homme, mais comme une mère,
lakini sawa mama, sawa mwanamke.
comme une femme. Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
La femme,
Mke
c'est ainsi que les sacrificateurs
ni hapo makohani
estimaient à 30 pièces d'argent, selon l'estimation de Lévitique.
balikuwa bakihesabia pesa 30 kufatana na Walawi.
Lévitique verset 2 à 3.
Nous lisons pour la gloire de Jésus. Parle aux enfants d'Israël et tu leur diras, lorsqu'on fera des vœux, s'il s'agit de personnes, elles seront à l'Éternel d'après ton estimation. Verset 3. Tu as à faire l'estimation des mâles de 20 à 60 ans, de 20 à 60 ans, ton estimation sera de 50 sicles d'argent selon les sicles du sanctuaire. Amen.
Pour la femme, l'estimation de combien?
Juu ya mwanamke wanasema 30.
30. Suffit, Jésus a été vendu à 30 pièces.
Ni kusema Yesu aliuzishwa kwa pesa 30.
30 pièces qui est le valeur d'une femme.
Pesa 30 iliyo ilionyesha hatua ya mwanamke.
C'est-à-dire, Jésus n'est pas un homme.
Ni kusema hapo Yesu anakuwa sawa mwanamke.
Jésus n'est pas un homme.
Yesu haiko mwanaume.
C'est une femme, c'est une femme.
Ni kusema ni tabia ya mwanamke.
Et les gens qui ont fait cette calcul, ce sont les hommes de la loi.
Na penye walifanya hesabu ni batu ya Torati.
Ce sont les hommes qui maîtrisent bien les valeurs.
Ni batu yanajua heshima ya pesa.
Pourquoi?
Kwa nini?
Qui était le prix d'une femme,
Yenye ilikuwa bei ya mwanamke,
mais pas d'un homme.
lakini hiyo haikuwa bei ya mwanaume.
Mais une femme, oh, dans sa faiblesse, mais une femme comme une mère, parce que il devient communicateur de vie
Lakini mke ndani ya udhaifu wake, mwanamke kama mama, kwa kuwa anakuwa mwambukizi wa uzima
à toute l'humanité.
kwa watu wote wa ulimwengu.
Là, il devient la mère de tous les vivants.
Hapo anakuwa mama ya watu wote wanapata uzima.
Alors, s'est levé comme une mère, regarda pas seulement les femmes, même pas les hommes, même pas les sacrificateurs, pour sauver.
Sasa wakasimama kama mama akiangalia, akuangalia tu wanawake, hapana wanaume tu, lakini hata wakohani juu ya kuokoa.
C'est-à-dire, une mère, elle sauve.
Ni kusema mama anaokoa.
Ne regarde pas seulement le rapport sexuel entre toi et ton mari.
Usiangalie tu tendo la ndoa ndani ya mke na mume, ili ni siri ya chumba,
Ça, c'est le secret de la chambre. Mais dehors, vous êtes communicateur de la vie.
lakini nje wewe unakuwa mwambukizi ya uzima.
Et une mère pour coordonner, pour orienter, pour
Mama juu ya kuongoza, juu ya kuongoza,
Royaume de ton mari.
Juu yenyewe ina haistahili isingie ndani ya ufalme ya mume wako.
Une mère ne parle pas beaucoup.
Mama haiko mtu wa kuzungumza mengi,
Mais une mère alinga masolo ya pamba, soki otika moto abetaka masolo ya pamba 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 pamba.
lakini mama ukikutanika na mwanamke wa kuongea papa papa papa, iko vitu kawaida, hayaelewa anwani yake.
Il est dans les choses ordinaires. Elle n'a pas encore compris son identité. Eyebake biloko mingi ya mike mike epesaka moto kimia te.
Na unajua mambo machache machache inataka mtu akose amani.
Bayeba yeli yo rapport, bayeba yeli yo rapport.
Bana kuiletea rapport kesho tena wanakuchongelea, utakosa tumaini na amani kwa watu, iwe katika ulimwengu ama katika kazi ya Mungu pia.
Okozanga kimia na confiance na bato. Même na royaume politique, même na royaume ya sacrificateur. Tu dois aimer tout le monde.
Ni vema upende kila wote.
À l'égalité. À l'égalité.
Kuna mna sawa sawa.
Pourquoi?
Jua nini?
Pour protéger ton mari.
Juu umchunge bwana yako mkinge.
Pour sauver ton mari.
Juu umwokoe mume wako
Et épargner les enfants.
na kuokoa pia watoto.
Na napesa bino exemple moko me nateyaka ngo na angle mosusu.
Nataka kukuletea mfano mmoja, lakini nahubiriana kwa hatua nyingine.
Nacréeka mwa brèche moke mpo napesa lokola exemple.
Nafungula kikwesi kidogo cha kuwaonesha.
Regarde une mère comme Tamar.
Tunakamata mama moja kama Tamar.
Yango na baka koteyaka eloko te na loyenge.
Njoo nasema usubiri kitu kwa uvuguvugu, ni vema uchunguze maandiko mzuri.
Faut qu'on maîtrise pas. Tamar s'est levée.
Tamar ameinuka.
Parce que on l'a amené.
Jua alimubeba.
Bakende kotika ye.
Banaenda kumwacha.
Qu'il soit condamné dans la maison de son père.
Alikuwa amefungwa kwa nyumba ya baba yake.
Mais lokola alingaki libala.
Lakini hivyo alipenda ndoa na alipenda mume wake.
Mpe alingaki mobali na ye. Alingaki famille na mobali na ye.
Alipenda jamaa ya mke wake ya mume, anapoteza ndoa.
Aperdre libala. Abandi kosala recherche.
Anaanza kufanya vingine.
Nani abomelinga mobali?
Nani ananiuia bwana yangu?
Nani abomelinga libala?
Nani anaua ndoa yangu?
Ye.
Je, tutaangalia.
Parce que promesse ya Nzambe ezalaki ke na famille wana Tamar, na libumu ya Tamar nde bokonzi ekobima, descendance ya Jésus ekobima.
Kwa kuwa kulikuwa ahadi ya kusema kwa ile jamaa ilipashika Tamar azale mtoto, kwenyewe mtoto wake atatokea.
Elle a fait tout pour récupérer la royauté.
Alifanya yote juu akamate ufalme.
La femme est capable pour protéger son mari.
Mke iko na uwezo ya kumlinda mume wake juu ya kumkinga mume wake.
Elle est capable pour la sécurité de son mari. Pamboli Nzambe, mama Chantal azotombola mobali na ye, tomona sans honte.
Na mbariki. Unaona mama Shetani anamuinua bwana yake bila haya.
C'est comme ça.
Ni hivyo.
Eza te mposa mama pasteur oleka oteyaka, otombolaka mobali te.
Haiko juu mama mchungaji ukuwe na ubiri aumuinue bwana, inua bwana wako.
Tombola mobali na yo. Azala handicapé, azala liso etoboki, azala ndenge nini, c'est ton mari, c'est ton amour, c'est ton cœur.
Awe kiwete, awe na macho inatoboka, awe mweusi, mwekundu, mfupi, munene, mwembamba, ni bwana yako, ni moyo wako, ni nafsi yako.
Po ye azopesa yo ozopesa ye vie na chambre,
Wewe unampatia uzima katika chumba, yeye anakuletea jina.
ye apesi yo kombo. Yo oza na kombo, yo oza na kombo, kombo ozalaki nango célibataire, mais ye azwi kombo na ye apesi yo.
Uko na jina, uko na jina. Jina yenyewe alikuwa anakuita wewe peke mzima. Sasa yeye anatoa jina yake anakuipatia.
Ada azwi kombo asali nini? Apesi mwasi.
Anakamata jina anampatia mke wake Adamu ndio anampa.
Tuna moninga oza na kombo,
Uliza mwenzako uko na jina gani?
tuna moninga na mwasi, tuna mobali.
Umuulize mwenzako mwanamke jina gani unayo?
Betela Yesu maboko, betela.
Chapia Yesu Kristo makofi.
Soki kaka bokabwani na ye, babengi yo nini?
Mnapoachana na yule Mungu atakuita nani?
Babengi oka Alpha na kombo na oka Alpha.
Banakuita tu ile tu sasani.
Pesaka mwa respect
Letaka heshima kidogo kwa baba.
na papa. Sala makasi mpenza,
Ujikaze.
makasi mpenza.
Ujikaze sana.
Alléluia.
Amen.
Mais une femme comme une mère, parce qu'il devait communiquer la vie
Lakini mke kama mama, kwa kuwa alipashika kuambukiza uzima kwa watu wote,
à toute l'humanité. Là, il devient la mère de tous les vivants.
hapo anakuwa mama ya wote wanapo uzima.
Alors, il se leva comme une mère,
Hapo sasa akainuka kama mama,
ne regarda pas seulement la femme,
akumwangalia tu mke peke yake, hata mwanaume juu ya
même pas un homme, pour se lever, La vie.
Uzima.
Traduire et toutes les choses qui étaient mortes
Kutafsiri kwa kwanza kufufua vyote vile vilikufa, kuleta uzima.
à la vie. C'est-à-dire,
Ni kusema
retour de Jésus.
kurudi kwa Yesu anakuya, alikuya juu ya kuleta uzima.
Jésus venir, c'est pour donner la vie. Mathématiques et la mathématique et physique.
Na matematiki na fiziki, mimi nilifanya math physique.
Ngasali math physique. Deux personnes oyo bazosala vie lelo ti lelo ezocontinue.
Batu bawili benye biko nafanya uzima yenye inaendelea mpaka leo ni Mungu na mwanamke.
Ezaka Nzambe na mwasi. Nzambe asa akeli
Mungu anaumba, lakini leo aumbake tena.
elelo ezokela lisusu te. Atiki charge nyonso na mwasi.
Anaacha ile kazi yote kwa mwanamke.
Mwasi azobota, azocréer mokili mosusu, azocontinue kocréer mokili.
Mwanamke iko na zaa, iko naumba dunia ingine, iko naendelea kuumba, iko na zala, iko na zala.
Mwasi azobota, abota Libanais, abota Libanais, abota Indien, azobota Chinois, azobota Baluba, azobota Bandundu, azobota Mungala, azobota Murega, azocontinue kocréer, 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 kocréer.
Nazala Balibani, anaota zala injia, anaota nazala Chinois, anazala Muluba, anazala mtu wa Bandundu ama Mungala, anazala Mlega, iko naendelea kuzala kuzala kuzala,
Ecommunique la vie.
iko natoa uzima.
Betela Yesu.
Chapia kwanza Yesu makofi.
Alléluia.
Amen.
Okoki komona te ke babiloko ya mike mike, même ya des fois mobali no azwa dégoût ya kosala rapport sexuel.
Unaona kwa maneno machache machache naacha bwanako ana tele kiu ya tendo ya ndoa.
Ya les gens croient na fidélité ezali ayebi na maîtrise na yo koya nango sexe ekufi.
Ni kweli. Unaona mwingine mwili haisimamake tena.
Mais koyoka ekomba ya mobali balobelaka yango te,
Sasa utasikia utasa ya mwanaume abaizungumzi yake ya mwanamke tu.
kaka ya mwasi. Soki mwasi aza ekomba, semeki na mama bokilo, bato nyonso contre bakoti oyo batuna soki mwana na bango etelemaka to etelemaka te, ekufa to ekufa te.
Kama mwanamke ni mtasa, baba mama kilo bashemeki abaulize kama mtoto wako mwanaume inasimama kama isimama kama ishake mgaraji.
Po bato ebele baza mitu ya injenje, mutu ya injenje koba
Tu watu mingi hapa banakuwa kichwa ya kobe
etelemaka to
haisimamake tena.
il faut kotindika kotindika
Inafaa kusofia na tia pression na tia pression na purge, ndio sasa inatembea. Motela Land Rover
mutuka manuel
inakuwa ile ya manivelle, unanyonga unanyonga mpaka pression yale itoshe kazi, ndio sasa mazuti inapita.
natika
Niache
parce que sika fidélité ekoti wana,
tu kwenyewe kutokuwa mwaminifu inaingilia ni hapo.
okomona ntango ezosala te, yoki koluka au secours.
Utaona jinsi ufanye hakuna, unaweza tafuta usaidizi nje.
Oh mama, c'est ton mari.
Oh mama, ni bwana yako.
Na poko azongi banda na affection eza mapambola wa Chantal.
Jioni rudi anarudia.
Pasteur Chantal, benga pasteur Chantal
Mbaba, mama Shetani, Mungu akubariki juu ya maneno ya kubusu.
mpona problème ya bis. D'abord mobali ntango auti mosala, aza auti na église, aza pasteur, obi koloba mingi epesaka libumu mpasi.
Wakati mume anatoka kukazi, anatoka kanisani, ni mchungaji. Unaweza kuongea mingi nacheka na tumbo inaluma.
Nga aza prédicateur,
Juu ni mhubiri, mimi niko mhubiri na mimi.
ekosolola mingi esalaka banerfs tendus.
Kuongea mingi nacheka mishipa ya kichwa inainuka.
Ntango papa ye
Wakati baba anarudia, umupokee kwanza na sauti ya upole.
oyambi ye nano, ye okomiki ye vite sa koyeba,
Unamupa uzima bila kujua kumugusa.
oyambi ye
Unampokea kwanza mzuri.
mitala ye papa na bino aye
Sasa wewe baba yenu anakuya
nasoli babaservi ye.
sasa, mumupangie meza.
Eske ntango abotaki yo na
Sasa Sali alizalaka, Sali kowaka na wale watoto.
otuni lisusu bosibo koservi papa.
Mwisho neno chakula. Oh maya bukazi ndio tunatia kumoto.
Mobali mingi soki aye aza fatigué, akoka kolia te, akoyebisa
Bwana wakati anarudia kunyumba anachoka na apete kwake.
position na yo ya koyamba ye po azwa appétit.
Sasa jinsi yake ya wewe kumpokea tu apate apeti.
Banda nano na mbote liboso.
Anza kwanza na jambo inayojaa mafuta.
Bato ebele ayeba ata kobenga mobali na Chéri te, bien mon amour.
Mwingine iko naona uzito kumwita bwanake chéri, unasikia haya.
Yango nalingi nakitisa micro po nazela yo benga mobali na yo bonsoir chéri kaka na
Ni hapo nataka kushika kwanza micro. Nisikie kwanza jinsi nakuita chéri, usiende kutubu kunyumba. Sasa nisema tu njoo alisema kanisa.
yo nde obenga mobali bonsoir chéri, bonsoir mon amour.
Bonsoir chéri.
Do po basi ebele baza na difficulté ya koloba yango.
Bonsoir mpendwa. Niko nachunga.
Zongisi micro.
Narudisha microphone. Itaenda kufungua hata mishipa ya
Mama, talela ngai.
andika.
Mama, osimba ye kala mandefu, simba ye mandefu wana.
Gusa ni mandevu, iguse usisikie haya tena kuchoma choma.
Banda nano kosala ye boye.
Unaweza kuwa kumupapa pasteur. Unakuwa kuna tendre kanisa tena makarateka. Bila kujua papa alikuwa na shida.
Ata azalaki na baproblème, Samson akomi na maboko na ye.
Mfano ya pili msikie ndani ya Biblia.
Bible. Femme, dans son affection, dans son amour, elle était capable de dépouiller Samson.
Lakini mke kupitia upendo, urembo, maneno matamu, anamshika Samsoni anamweka kwenye pacha, nguvu inaisha.
À cause le secret de la chambre.
Hata ndani ya chumba anamuingiza.
Alléluia, alléluia, alléluia. Moto abotoli Samson nguya na Nzambe ezalaki mwasi.
Mtu alimnyang'anya Samsoni nguvu ya Mungu ilikuwa mke.
Sakola. Bayembi wana tobanda kolia bino obeta soka miziki ya rumba, miziki ya rumba.
Baimbaji sasa tuko na kula Mungu anatupilika ku nyimbo ya papa ya mama.
Po tolongola no biloko ebele.
Tutoshe kwanza ma stress na matrauma.
Sakola. Remarquer na kati ya bapasteur, chez les pasteurs, bakomi bamaladi, bakomi na diabète, bakomi na tension.
Utaona ndani ya wachungaji, kwenye mchungaji banakuwa watoto, banakuwa na magonjwa ya sukari, damu kupanda juu juu.
Pourquoi? Po affection eza na maboko ya basi na bango te, baza tendre te.
Mwanamke habana maneno matamu ya kutuliza, maneno matulivu.
Mobali vrai pasteur ata azwi ndoto ya femme de nuit,
Mchungaji hata analota ndoto ya mwanamke usiku, atamwambia mke wake, atamwambia mke wake, anabakia bakia na tu oh, ashida chef anachana tu pale, komanda alishasimama,
alobelaka mwasi na ye te, alobelaka mwasi na ye te. Oui, chef ashida chef bana moko bango direct direct.
unakuwa tu mara moja mara moja, hata pale pita kule, papa komanda.
Alongo. Mwasi wana aza eloko te,
Ule mke haiko kabumbu, ni uzima.
aza vie. Soki ozwi na affection,
Umchukue na upendo.
banerfs nyonso ezochauffe chauffe yo na motu wana, baquestion ebele ebele wana,
Ile maulizolizo mimi nalitoka leo kulutoni natulia, damu inapita mzuri ndani ya masinga ya kichwa.
makila ekocirculer na yo.
Damu itapita mzuri.
Tala Eve na Adam.
Tazama Ewa na ule Ana.
Adam nde azwi mibeko, celui qui a reçu la loi de l'Éternel
Adamu aliyepokea sheria ya Mungu ni Adamu.
ne mange pas ça.
Usikule.
Et vous allez trouver que la femme aimant son mari, ce qu'il a trouvé, ce qu'il a vu, il a porté vers son mari.
Meutona mke alipenda mume wake, yenye alikutana naye, yenye alikuta, anaenda nao kwa bwana yake.
Ce n'était pas les rêves, c'était l'affection de son amour avec son mari.
Haikuwa mbaya, ilikuwa upendo ya mbele ya bwana yake.
Bazalaki na secret, bazalaki na intimité makasi.
Balikuwa na uhusiano kwa siri.
Yango alakisaki
Alimuonesha.
okomona basi ebele bazwi mbongo epa bafamille na epa bacamarade na bango, amemi yango na ndako, mobali ayebi te.
Utaona mwanamke mingi wanapata pesa kwa wandugu yao, ndani ya marafiki yao, anabeba kunyumba, bwana ajue.
Ntango makambo ekwei nde abandi kolobela mobali.
Sasa neno inaanguka, njoo anakuwa na bwana balilitumiaka franga. Nzambe hapa mbona biso.
Alléluia.
Mama
Dans la communication d'ensemble pour enlever la mort.
simama tu ambukize uzima.
Alors, celui qui s'est une main s'est levé pour communiquer.
Sasa ni mama. Kumbe kama mama, ya kwanza ni kusema, ya pili
Une main. Un, c'est la compassion. C'est l'affection.
upendo ya tele.
Couple, une couple.
Ndoa ukwe mtu na mwenzako
Là, on voit chaque peut s'élever comme mère la situation.
juu ya kuokoa majira.
On commence à Mettre des commentaires.
Unakuwa na chochea tena moto.
Même devant les enfants.
Hata mbele ya watoto ya baba.
Lokola bamesani na ye na chambre.
Jinsi una mzoea kukitanda,
Oza na droit komanquer. Osalaka kogangelaka mobali na miso bato. C'est la sorcellerie.
mwanamke kutawaliwa na mapepo ya kuzimu. Au kuna fikiri roho ya
Motema. Seigneur, ngai eza mabe.
baba mama hii ya ulozi
La Bible me dit, toute plante qui n'est pas plantée, mon Père céleste, sera déracinée.
yote mbegu ya kupandwa itang'olewa.
Ici, c'est le milieu de la joie.
Hapa ni fasi ya furaha.
Communique de la joie.
Baba, acha nikuambukize furaha na kuambukiza furaha kwa jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus. Neti sere wana azoyamba bana na porte.
Sasa ule dada mwenye anapokea watoto kwa mlango,
Namoni pa na yo libala wana.
naona kwako undoa unavala Nzambe
Libala
esengo na likolo.
peut-être na mbula oyo na début ya année, mais peut-être na mbula oyo
Saa zingine kiwezekana kwa hii mwaka ama kumwanzo,
Nzambe andimi libala wana.
Mungu amekubali ile ndoa yako.
Pe mobali no aza mosali.
Juu ule bwana wako ni mtumishi ya Mungu.
Oyoki?
Unasikia sawa sawa na mafundisho tu unaleta hapa.
Nazalaki na conférence quelque part.
Nilikuwa katika conference fasi.
Otikala internet na diable.
Amen. Je reçois.
Amen.
Amen.
Siko azalaki en face na ngai.
Sasa alikuwa mbele yangu.
Tala position tovandaka na divan.
Angalau tukisi tulikala kumakiti.
Nakomi mal à l'aise.
Ni pale nikakosa amani.
Je dois être une mère.
Kasema nastahili kwa mama sasa.
Ntango pasteur abimi, nayebisi tozonga na bureau.
Wakati mchungaji anatoka, naambia turudi kwa kubiro, turudi kubiro, turudi kwa.
Nabi ndeko na biso,
Na nasema ndugu yetu,
elamba nalati eza kopasuka.
nguo yenye anavaa inapasuka.
Lokola tovandaka likolo awa, bamama boyoka kokeba.
Jinsi tulika mama mko naangaliaka.
Kolataka cycliste akotelema.
Uvalake nguo ya ndani ile shashati ya kabambi.
Po kuna nyonso Afrique du Sud nyonso emonana te.
Juu kule ndani Afrika Kusini sionekani.
Alobi na mama tokosala boni?
Asema mama tutafanya nini?
Ngabi tobenga basomba singa totonga.
Asema tuuze nyuzi na shindani tushone pantalon.
Alobi te tokopesa protocole.
Tutampatia protokoli. Ah, sikusema tumpatie protokoli.
Ngabi kobimisa faiblesse ya mosali na Nzambe.
Asa usitoe udhaifu ya mchungaji.
Pesanga na kotonga.
Unipatie nitashona.
Ye akabima na toilette.
Ye ajifungie mkabine.
Alongoli akangi na kati. Ngai nabandi kotonga, nabandi kotonga, nabandi kotonga.
Anatoka na bakia kule. Yeye anamshonea ete baba iko mule ndani avumilia wote tunavuka.
Natuni question na salle nde toza na couple.
Sasa nasema hivi tu si wote tuko ndoa katika hii fasi.
Siko ntango abimaki na ndako, mwasi na ye aza te.
Sasa wakati alitoka nyumbani mwake mke wake akukua.
Ntango mobali no abimaka, ozalaka wapi?
Sasa bwana wako anatokako na kwaka wapi?
Basi ebele, ça fait longtemps repasaka elamba mobali te.
Banamuke mingi ilishakawia hata kugoma nguo ya bwanake haifanya na kumwekea hata kifunga nguo.
Ata kotia bouton. Kotombola yo eza problème.
Kukuheshimisha ni nguvu.
Malgré mpe bapapa ebele so abali mwasi akomi élevé, akipalisi mwasi.
Bababa mingi akioa mwanamke anainuka, angalia tena mke wake.
Camarade na yo ya liboso,
Rafiki yako ya kwanza ni mke wako.
c'est ta femme. Fais ta femme ton ami.
Fanya mke wako kuwa rafiki wa kwanza.
Ata aza na badéfauts, komisa ye camarade na yo.
Hata kama iko na madoa madoa, umkaribishe kuwa rafiki yako.
Na kati ya amitié na bino, lokola bomesani, omona kobanda kosolola makambo nyonso na ya makasi na ya mabe, obanda kosolola na kati ya dialogue.
Ndani ya uhusiano wenu, jinsi mumeelewana, utaona mtazungumza naye ya nguvu naye ya mubaya, mutakuwa naitia ndani ya masolo.
Ne reste pas dans la position de femme,
Usibaki tu kuwa mwanamke ndani ya udhaifu, ndani ya kawaida.
dans la faiblesse, dans l'ordinaire. Monte, sois une mère.
Panda uwe mama, uambukize uzima kukanisa, hata nyumbani, ambukiza uzima popote unapokuwa.
Communique la vie à l'église, communique la vie à la maison, communique la vie tout autour de toi. Moto nyonso aza pasteur Ayoki mateyo mwasi na ye, il faut changer protocole. Kani tozosuba na kiti awa lelo, lobi protocole ya sika.
Kila mhubiri mwenye nasikia mahubiri ubadilishe protokole wote mkanisa yako.
Po baprotocole oyo omesani wana,
Jubali na protokole na mazoea.
bango nde bapesaka banere na bapi.
Bale njo wanakugongeshaka kichwa. Mama niliona sasa papa alifanya nini? Amopape.
Oyebi te ke élévation eza na etape nango.
Amujue kama kuinuliwa mpaka na mahatua yake.
Ntango nazali awa, naza na relation ya bato ya se
Wakati niko hapa ninaelewana na batu ya kiwango yote.
c'est normal.
Iyawezekana.
Nakomi awa,
Wakati nafika hapa, nafikia hatua ingine.
nakuti niveau mosusu. Soki mpe mobali akomi awa, akomi mpe na niveau mosusu ya barelation, ya honneur, ya lolenge ya koservir.
Kama Bwana pia akifika hapa, anakuwa pia na hatua zingine na uhusiano na marafiki ya heshima, ya jinsi ya kumtumikia.
Akomi awa, akuti mpe dimension mosusu na mentalité mosusu na éducation mosusu.
Akifika hapa anakutana pia hatua ingine na matabia zingine na watu wengine wa juu.
Yo soki ya mentalité tozalaki nango kuna,
Sasa wewe kingaliki tuna mazoea jinsi nilikuwa nakula tangu chungu, mimi nilishakuwa mambo mengine huku yulu.
tosi tokomi awa. Nayebisaki église moko, soki bato bakokufa na sanga,
Niliambia kanisa mwaka watu watakufa na sanga
eza bapoliticien na bapasteur,
ni bapolitisi na wachungaji.
mpo biloko na bango eutaka libanda.
Juu chakula yao inatokaka nje, batu ndio biko na mupa banamubariki.
Bato nde baza kopambola yo, bato nde baza kopesa yo biloko oliaka, biloko olataka, biso eutaka.
Chakula unakulaka, mavazi unapataka, unajua kunini natoka.
Mobali no aza moto ya média, aza moto ya foule, aza moto ya foule, aza moto ifa convaincre mitema ya bato nyonso, tendance nyonso.
Bwana yako ni mtu wa kuonekana mtandao, mtu wa watu, ni mtu wa watu. Ina ye anastahili aguse mioyo ya kila watu kufuatana na matakwa yote.
Sikoyo soki otizwa biloko eza na
Sasa wivu ikikupita utalala njaa.
Hein? D'abord ngai nalingaka binemi na ngai.
Mimi napendea kwanza ni wananichukia.
Soki olingi binemi,
Ukipenda maadui
etake pasteur,
kama mchungaji,
Jésus savait que Judas va le trahir.
Yesu alitoka kama ule Yuda atamsaliti.
Na Bible eloba bino ke Jésus alongolaki Judas,
Unasikia kwa Biblia anakuambia Yesu akamfukuza Yuda.
agéraki ye jusqu'à ce que mission na ye réussir,
Alimchunga mpaka wakati yenyewe kazi yake itaweza, na yeye peke awe mkubwa wa kazi ya kifo yake.
mpe ye moko aza responsable ya liwa na ye. Yo monaki Jésus intervenaki na kati
Unaona Yesu aliingia kwa ile maneno
parce que alingaki yango.
juu alimkubali.
Ennemi aza na deux sens:
Unajua adui anakuwa na sura mbili.
aéchoué na mission, ye moko aki komiboma,
Anashindwa kukazi alifanya pia ndio kujikuta.
ou aréussir mission, mais aza wana, mais abongwani.
Ama anaweza kazi iko pale lakini anaokoka.
E mwasi lokola mwasi
Na mke kama mke
aza na rôle ya kodésarmer tout.
iko na nguvu kazi ya kutoa masilaha zote. Amen.
Sifi lelo il faut moto na moto amiyeba.
Leo ni vema kila mmoja ajitambue.
Mibali basi to
Banaume bachungaji
bakushaka basi na bango ya ndako rarement.
banalala na bibi yao manyumbani kwa muda ya kusabia.
Mpo na nini?
Juu ya nini?
Linga ye, parce que outi libanda koteya.
Umupende. Unatoka kuhubiri nje, mama kamata bwana,
Mama zwa mobali, tia ye makolo na mai, ta avandi na salon,
umuchovike miguu kwenye maji, analala kusalon.
ta avandi na salon, olanda mwa ndambo ya
Wakati kuna sikia information, nitataka base kama ya kivukuta pana baridi atatosha miguu mbio mbio.
naza na mwa bassin moto avandi ya malili, ata tiède, pas de problème, hein?
Unamchopeka miguu mumai ya baridi kakivukutu.
Ekoti ezolamusa ye cerveau.
Unasikia kale kakivukutu kanaingia mservo, resort narudia fasi moja.
Ntango asilisi, ake
Wakati anabakia pale anaenda kulala,
omeki na komasser papa mokongo
unamsaidia baba, unampapasha baba na dawa kumgongo.
na kisi te, ata na kisi, ata na huile d'olive kapamba,
Hata hii mafuta ya olive unampapasha kumgongo.
mase ye, ozobuka ye makolo mpo kotelema boye
Unaanza kumasemi kutu kusimama hivi ni Vigumu.
eza pasi. Komase mpe ye eloko na ye.
Umase vile na chombo ya kazi, chombo ya huduma.
Kotravailler mingi epesaka pota ya libumu.
Unajua kutumika mingi inaleta kilonda tumbo.
Pota ya libumu epesaka faiblesse sexuelle.
Sasa kilonda tumbo inaachaka chombo ya uzima kitumike.
Checho, avance. Totiki kasi mpo tolingi mpe koyoka.
Tunaacha basi iko sababu tuko na pratique.
Totika mpe espace ya baquestion.
Tunaacha tuache basi muda watu baulize, watu baulize.
Totika mpe espace ya baquestion. Sakola kaka mama. Ekozala mpe kaka veuve te, veuve te oyo o ngai na obala lisusu.
Oh, mi niko mjane sitawaka tena.
Mibali ebele basalaka masturbation na kati ya badouche.
Babwana mingi banakuwa najisaidia katika fasi ya kuoka.
Mwasi wa Nzambe atieli yo mabe,
Mke yule Mungu anakupatia ni mbaya, banakupatia ya bure.
bapesi yo yango ofele. Mama, bajini nyonso somba,
Ile majini yote yenye unavalaka ya kukubana saa kulala, uitoshe kwamba iende fasi.
tia yango na retraite. Soki tokei retraite na zamba, olati.
Kama ukitaka kwenda kumlima tu uvale juu ya baridi.
Mwasi amataka na mbeto te na bateni.
Mke apandake kukitanda lisha vala masilaha.
Ata komanda yango soda, colonel, omonaka te soda soki auti mosala, akoti na chambre na bandi kolongola
Hata kama unakuwa mama komandante, tunonaka soda kito anatosha kwenda sokota, anatupa kwa chini, anatosha yote, anabakia mtu kawaida.
po atie ye. Mais yo so oza na likambo, olati bateni nyonso na mbeto wo
Sasa kama uko na shida, unapigaka unafanya ya kwanza na ya tatu na ya nne na ya tano bien blindé.
moko na moko.
Kila mmoja angalie mke wake, mke pia angalia mume wako,
Atala mwasi na ye, mwasi mpe tala mobali. Omonake foyer
angalia kama ni ndoa.
eza esika toyei kocommuniquer
Ndoa ni nafasi ya kuambukizana uzima.
mpo mobali wana azala bomoi molai, akufa te.
Ule mume wako asikufe mbele ya miaka.
Kondima te otikala nakufeli mobali, nakufeli.
Usifurahie unapita mjane juu mume alikufa mbele ya wakati.
Senga moninga pardon,
Uombe mwenzako msamaha, muombane msamaha.
osenga na pardon. 2 minutes ya pardon, batokotaka baquestion.
Tunawapatia dakika 2 ya kulombana msamaha mbele tuingie katika kuulizana maswali. Muangaliane kwa masura, iko kuangaliana bure na Mungu alombana msamaha.
Ndenge nalingi couple oyo.
Jinsi mimi napenda hii ndoa hii. Okay.
Amen.
Amen.
Biso mpe oyo tobali te,
Sasa sisi ya kuyaoa.
Cantique na cantique elobi na biso boye: ne réveille pas l'amour, ne réveille pas l'amour.
Upendo, usilamushe upendo, usilamushe upendo.
Nzambe apambola biso.
Bwana atubariki.
Nalingi na prophétise deux couple na suki wana.
Natafuta kutabiria ndoa mbili na
Nalingi nasola no bakopesela ngai micro awa, eza ta micro kotambola.
hapa tutapitisha microphone, mbapatie microphone.
Nazotuna question mpe nakoti na prophétie.
Nauliza ulizo na hapo naingia katika unabii.
Ça fait combien de temps osombeli mobali na yo cadeau?
Ishafanya muda ngapi na ushamuuzia bwana yako gift?
Ça fait combien de temps osombeli mwasi na yo cadeau?
Ama wewe mume inafanya muda ngapi nilimpatia mke wako zawadi?
Ah, napesaki cadeau, c'était l'année passée.
Nilimpatia zawadi ni mwaka ile ilipita.
Na kati ya cadeau wana olobelaki ye nini?
Sasa wakati
Eza mpona intérêt na onayebi makambo eza na motema na naboyi kosambwisa ba public. Akoke na sagesse po totonga foyer.
Haleluya. Sitaki nikufezeshe mbele ya watu, lakini nakuuliza na busara. Wakati ulipompatia ile zawadi ulikuwa ukizungumza maneno gani?
Sikuzungumza maneno,
Na solo lake lokote.
Mpona nini?
Pesa na system. Jua nini?
sikuongozwa, nilimpea tu.
Na kambama kite olobi nini?
Nayoki bien te.
Sikuongozwa ama sikusikia kusema kitu, lakini
Nayoka kite eloko koloba napesa keka na ndenge wana system.
Pesa ye micro.
Umpatie microphone.
Soki prochainement tosali réunion ya couple,
Kama siku ingine tukiita kwa ndoa,
basi bolata tala mibali balati
Tafuta.
Po eza mokolo Nzambe azovisite couple.
Juu ni siku yenyewe Mungu anakuja kutazama ile ndoa.
Mokolo nini osombi mobali na cadeau?
Siku gani ya mwisho nilipatiaka zawadi?
Nakumbuka siku tu moya ile nilimutiaka short.
Nasombelaka chaussette. Mokolo moko boye abosani na mokolo yango.
Nabosani te.
Ah, ok, gloire à Dieu. Amen.
Ezalaki nabosani.
Omoni siko.
Mais eza kala, eza lelo te, sika te.
Isha kawia. Isha kawia. Ah, Mungu asifiwe sana.
Nalingi couple na bino boye réanime,
Sasa nataka mchemuze tena ndoa yenu.
ezonga ya sika.
Irudi kwa ya mpya.
Naza na posa na yo osala effort oremonte esengo ya mobali na yo.
Niko na lazima upandishe furaha ya mume wako moyoni mwako.
Biloko nyonso wana ozomema eza na ntina te.
Vile vyote tunapata bure bure, pandisha upendo, upandishe, upandishe.
Faire remonter cet homme, prends-lui dans ta main, faire remonter lui, po bénédiction eza kala mingi te.
Tu baraka yako iko mbali.
Il faut esprit ya couple, esprit ya koréanimer couple.
Inastahili roho ya ndoa, roho ya kuchemuza ndoa ni kuzungumuza,
C'est dialogue, c'est des petits cadeaux, c'est des petits cadeaux.
ni kusema ile mazawadi kidogo kidogo.
Problème ya dialogue nde nalingi na couple na bino.
Shida ya kuzungumuza ndio nataka.
Ça, c'est ma prophétie. Il n'y a pas de dialogue.
Hakuna mazungumzo ndani ya hii ndoa. Niache.
Po tokomi yango nazonga ndala.
Mama toke nani? Nani?
Eloko elingi eboma couple na bino,
Kenye kinatafuta kuharibisha ndoa yenu.
dialogue.
Amuzungumuze.
Eloko naza prophète, nayebi bino te.
Mimi siwajui.
Nalingi bango kosenga pardon sincère.
Ninataka muombane msamaha ya kweli.
E moko na moko azwa responsabilité na kati ya libala,
Na kila furaha iwarudie mioyoni mwenu.
même na kati ya mbeto, na kati ya rapport sexuel,
Hata wakati mnapofanya tendo la ndoa, amuelewanake, mnafanyaga tu ile style ile.
communication ya makasi eza te. Solo
Useme
eza solo.
iko kweli style ovyo ovyo.
Nga nayoka te mpona naokufa awa.
Sisikie Swahili bandu, mambo iko matata. Mungu tu na watu.
Est-ce bokoki kosenga na pardon sincère
Munaweza mkalombana msamaha ya kweli kabisa
mpe bobanda libala sika?
ili mwanze tena ndoa ya usiku tu ya leo.
Mpe kaka butu ya lelo okokóma na ndako kolongola badraps ya kala, okotumba.
Mutatosha madra yenu ya zamani yote muichome.
Mobali soki apesi yo mbongo,
Bwana akikupatia pesa, tengenezaka pia kitanda.
bongisaka mpe mbeto. Senga pardon, nasuki.
Lomba msamaha, mimi naishia pale. Asante.
Tala, naosila bino kovanda te, moto akovanda aza.
Msikale kwa mlombane.
Tala mobali.
Uangalie mume wako.
Nga kopesa exemple
Mimi naleta mfano.
na Maria abandaki kobenga mobali na mon Seigneur.
Maria alikuwa anaita bwana wake
Nani Sara.
Sara. Sara alikuwa anaita Abrahamu bwana yangu. Bwana wangu, unisamehe.
Limbisa na néglige libala ntango molai.
Nimedharau ndoa muda mrefu.
Soki lelo okoki soki kondima ngai
Kama leo unaweza tena kunikubali ndani ya ndoa, unirudishe moyoni mwako.
na libala, kotisa ngai na motema na
Reko sheke raba. Hallelujah. Pore sala. Pora shiro. Hallelujah. Oh, merci. Je voyais Satan tomber comme un éclair.
Apôtre kosala mosala. Soki natiki oleki bapose baquestion.
Hallelujah.
Ale yambana ba apôtre, telema pene papa, couple oyo, couple oyo.
Mupokeane. Mama, kupo tubaombe.
Ale tokende kobondelela bango.
Shetani anafezeshwa.
Seka bimisa bango.
Hey. Ah, papa mema mwana.
Bato ya kopeta baza wapi?
Papa mema mama.
Bata miziki baza wapi?
Miziki eza wapi? Ezozongisa réconciliation.
Kobeta banzembo ya
Reba sheke. Hosanna. Hosanna. Etienne l'unité. Alléluia.
Jésus, le Dieu de la réponse, le Dieu d'amour, le Dieu de bonté, le Dieu.
Ngai ozwa milangi, bolukelanga milangi mibale ya mai.
Munitafutie chupa mbili ya maji.
Nakobondela, napesi bino bobebi.
Nitawapatia mwanamke anapakala, mama anapakala baba, baba anapakala mama, utaona nguvu ya Mungu
Mwasi opakoli na libumu, mobali opakoli liboso mpe na nsima. Bokotala puissance ya Nzambe ndenge kosala na kati na bino. C'est ça que Dieu voulait me parler.
ile tu ndio Mungu aliniambia.
Amen. Yoke eloko oyo kwa. Alonga ko yo oyemba mo.